Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na moja kati ya wasanii. Huyu hapa ni upcoming artist unayemtazama hapo mbele yako, anakwenda kwa jina la NATHAN BOY. Tutapiga naye story mbili tatu akiwa kama mdau vile vile wa mziki wa Bongo Flava, na ukizingatia sasa hivi hapa bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeshaanza kutokea huko mitandaoni, hususan kuhusiana na tukio la jana ambalo DIAMOND Platnumz ametoka kumintroduce msanii mpya kabisa katika industry ya mziki kupitia lebo yake ya Wasafi. So NATHAN BOY kwanza atajitambulisha, alafu tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo vina trend sasa hivi huko mitandaoni. Bwana NATHAN BOY, mambo vipi?
Bwana safi.
Ndio.
Yeah, niko fresh kabisa.
Sawa sawa. Bwana, kwa mtu ambaye labda anatamani kukufahamu, kwa wadau ambao wanakutazama sasa hivi, labda hebu jitambulishe kwanza kabisa jina lako na vitu ambavyo unajihusisha navyo hapa town.
Okay, mimi kwa jina naitwa NATHAN BOY. Mimi ni msanii wa mziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Yeah, ndo hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, bwana NATHAN BOY, bwana, tutazungumza zaidi kuhusiana na career yako ya mziki, kazi unazozifanya na vitu ambavyo tayari umeshaviachia huko, lakini kwanza kabisa tutaka tuzungumze kuhusiana na kitu ambacho kimehappen jana. Bwana, jana nadhani utakuwa umefuatilia vizuri kabisa tukio ambalo limetokea pale Wasafi.
Yeah. Yeah, nimefuatilia jana, nimefuatilia kipindi chote kile cha Swahili nini, nimefuatilia nikaona mengi sana ambayo tukio limetokea dhidi ya msanii D Voice kusajiliwa WCB.
Ndio.
Nimeona mengi, nimefuatilia nikaona kwamba kweli kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nimeviangalia. Da, kuna muda nilikuwa nacheka tu asi.
Unacheka yani. Hebu tuambie kwa nini ulikuwa unacheka?
Bwana, moja ya kitu ambacho nilikuwa nacheka mimi ni kwamba kuna kitu ambacho DIAMOND alifanya siku za milia.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kwamba DIAMOND bwana, jinsi alivyovaa ile pensi, nilivyoangalia pigo lake la pensi bwana, sikuelewa. Ya, sikujua ile pensi alivaa yani nitoke vipi yani, si unajua eh? Lakini kwa mtazamo fulani hivi nilivyoangalia, nikaangalia nikaona sawa jamaa mbele ya watu wazito pale, lakini pensi alivyovaa ile bwana, sikujua alikuwa anamaanisha nini.
Kwa nini unasema kwamba huku ina maana kwamba haikumpendeza au ni aje?
Yeah.
Ni tatizo lilikuwa ni wapi sana sana? Maana nyinyi wasanii bwana, lazima pia uzingatie swala la fashion, muonekano na vitu vingine kama hivyo. Kwa muonekano ambao alikuja nao DIAMOND jana katika tukio lile la kumtambulisha msanii wake, uliuonaje hususan ukizungumzia hiyo issue ambayo umeinoti ya Pence?
Sio kwamba ilikuwa labda baya sana, labda zuri sana, ilikuwa kawaida, lakini ni namna tu ile pensi alivyovaa. Mimi kusema kweli, mimi kama mimi binafsi, mimi sikupendezwa nayo kabisa.
Ndio.
Sikupendezwa nayo kwa sababu pensi ilikuwa fupi, alafu ile pensi ilikuwa nyembamba kabisa, yani afadhali ingekuwa pensi ile ambayo ilikuwa labda pana, unaona, lakini ilikuwa nyembamba kabisa, imechukua mwili wake, yani hivyo, yani sikupendezwa kwa ujumla. Yeah.
Kwa hiyo mwana jana amezingua kwenye upande wa fashion sasa.
Kusema kweli mimi kama mimi bwana sio mnafiki. Mimi naongea ambayo dukuduku zipo moyoni. Bwana, kusema kweli DIAMOND jana amezingua. Yeah, amezingua bwana.
Kwa hiyo ile pensi ile ilikuwa maana kuna kitu bwana wanasema kwamba unajua jamaa wametoa ngoma bwana inaitwa Komando wazee wa vipensi, labda ndo alikuwa na role nayo, lakini kitu ambacho kimewashangaza watu ni kwamba mwenye nyimbo mwenyeji Inako alikuwepo pia, lakini hakuvaa pensi. Kwa hiyo DIAMOND yeye amezingua kabisa kuvaa pensi.
Kwa sababu mimi kama mimi nimefuatilia pale, niliwaona wasanii wengi kibao walikuwepo pale wa WCB, Mbosso alikuwepo pale, nani Lava Lava alikuwepo pale, lakini mbona alivaa vizuri, lakini yeye kama yeye kwa muonekano wake nilivyoangalia nikaona kabisa kwamba bwana jamaa amezingua, kwa sababu hii pensi alivyovaa, jinsi alivyovaa pensi mbele ya watu wakubwa pale, afu pensi fupi. Lakini kuna mtu mmoja alimuuliza bwana, akamwambia bwana, vipi pensi, mbona kuna muonekano fulani? Lakini yeye kuna kauli fulani ambayo alitumia kwamba hii pensi inaitwa haujui. Lakini nilicheka sana bwana. Nilicheka sana kwa sababu nilishangaa sana, lakini ndio hivyo, unajua tena ukiwa msanii unabidi kidogo kuna vitu fulani wewe unabadilisha badilisha, lakini sio mbaya alivyofanya kwa sababu nafsi yake ndivyo ilivyoamua vile.
Ndio. Sawa sawa.
Ya, kwa tusilaumu sana wala tusizungumzie sana lile, lakini kikubwa ni kwamba ndio hivyo, kwa sababu tunavyomshukuru Mungu kwamba mwenzetu kashakuwa kwenye lebo kubwa ambayo ya WCB. Hiyo ni lebo kubwa sana, naona brand kubwa ambayo inaendelea mtandaoni mpaka sasa hivi. Ukiangalia mtandaoni, ukiingia YouTube, ukiingia nani Instagram, page zote yani za ukiingia utamkuta jamaa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam. Bwana NATHAN BOY, pia vile vile nataka tuzungumze kuhusiana na kitu ambacho amekifanya. Unahisi kwamba uamuzi ambao DIAMOND ameuchukua kumsaini msanii wa Singeli kwa mara ya kwanza kabisa, nadhani watu wengi sana hawakuwa wanatarajia kwamba DIAMOND anaweza kumsaini msanii wa Singeli katika lebo yake, lakini D Voice origin yake sana sana ni Singeli bwana. Unazungumziaje issue ya Wasafi kuamua kumchukua msanii wa Singeli? Unahisi kwamba kwa nini wameamua msajili msanii wa Singeli?
Mimi kama mimi naweza nikasema labda ujue kama mziki wa singeli sasa hivi kuna kidogo ulishaanza kupotea, unarudi, lakini mimi kama mimi bwana nimesikiliza mziki wa D Voice jinsi ulivyokuwa unaenda wa singeli, kuanzia ile nyimbo kwamba kuna nyimbo fulani hivi inasema kwamba kuachana shingapi, nilisikiliza nikaona kweli jamaa ana kipaji kikubwa cha kuimba singeli. Alafu pia inawezekana Diamond amependezwa sana na yule jamaa namna ya kuimba singeli kwa sababu jamaa anaimba vizuri. Alafu pia inawezekana Diamond amemchukua yule jamaa ili mradi kuendeleza kipaji cha singeli hapa Tanzania. Na ndivyo ninavyodhania mimi na ndivyo ninavyojua.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo D Voice kwao ni maamuzi sahihi kabisa kwa Diamond kumsajili pale Wasafi.
Yeah, ni maamuzi sahihi kabisa na nimeona kabisa amefanya alichokifanya ni kitu kimoja vizuri sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam. Bwana, issue ambayo watu wengi sana wanajiuliza bwana ni kwamba watu wengi sana wanasemaga kwamba Wasafi wenyewe, hata watu ambao wasanii ambao wameshasainiwa pale Wasafi wanadai kwamba kusainiwa pale sio kimchezo mchezo, yani waga msanii anasota sana kwa ajili ya kumwangalia uvumilivu, nidhamu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa D Voice bwana, mambo yamekuwa kama vile tofauti sana, kwa sababu tokea Oktoba mwaka jana ndo alipotea kabisa katika mitandao, alafu mwezi huu hapa tayari ameshasainiwa. Hili swala bwana, wewe unahisi kwamba kwa nini labda kwa D Voice imekuwa ni haraka haraka sana kusainiwa? Kwa sababu wengine wakina Lava Lava wamesota miaka mitatu mitatu ambao wanakuja kusainiwa. Kwa nini D Voice imekuwa kiwepesi namna hii unavyohisi wewe?
Mimi kama mimi ninavyoona bwana. Kwanza cha kwanza kabisa mimi mwenyewe hicho kitu kilinishangaza sana. Kwa sababu mimi mwenyewe sikudhania kwamba msanii kutoka WCB haraka namna ile. Nilivyohisi mimi kama mimi nikajua labda hapa inawezekana kuna jambo ambalo lipo nyuma ya pazia ambao sisi hatulijui. Inawezekana pale WCB, kama sio WCB, katika hao watu wazito wazito, huyu nani D Voice ana ndugu yake, au huko WCB ana ndugu yake Zuchu au Khadija Kopa, hatuwezi jua, lakini mimi ninavyojua ni vile, kwa sababu sio jambo la kawaida na wala sio jambo jepesi nani D Voice kutoka haraka kimuziki namna hiyo kule WCB.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pale akawa na ndugu pale WCB.
Yani ninavyodhania inaweza kawa na ndugu, maana sio jambo la kutolewa haraka namna hiyo kwa sisi tunavyojua, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wamesota pale. Unaona Hastoni amesota sana pale kama miaka mitano minne hivi hajatoka, mpaka kama kukata tamaa akaondoka mwenyewe WCB.
Ndio.
Lakini D Voice kama D Voice ni mtu ambaye amekaa, sidhani kama mwezi umeisha, sijajua
Yaani ni muda mfupi sana amesainiwa yani. Watu wengi sana wanashangaa hii.
kiujumla, yani ni muda mfupi sana ambaye amesainiwa pale, lakini ametoka haraka sana. Sijajua labda Diamond amevutiwa kiasi gani na ule mtu, lakini mimi kwa mtazamo wangu ninavyoangalia, ninavyojua kwamba sio kwamba Diamond amevutiwa na kitu fulani pale. Pale mimi ninavyojua kwamba pale inawezekana kuna mtu au kuna ndugu yake, kama sio Zuchu, labda kuna upande fulani kuna uzito wa kitu, na ndio maana D Voice kachukuliwa haraka. Ya hivyo ni mambo ya kujuana kidogo.
Ni mambo ya kujuana kidogo yameingia. Sawa sawa. Naam. Bwana, watu wengi sana sasa hivi wanasema kwamba kwa jinsi ambavyo D Voice alivyosainiwa pale bwana, kuna watu sasa hivi wadau wa mziki huko mitandaoni wanadai kwamba kuna uwezekano mkubwa sana akawazidi wasanii wengi ambao tayari wapo kwenye game. Kwa mfano tunamuona kama leo hivi tumepita mitandaoni tumekutana na picha zinamuonyesha kwamba D Voice atamkimbiza Ibra siku sio nyingi. Japokuwa Ibra wa Konde Gang keshasainiwa yupo kwenye game kwa muda mrefu na anajulikana na yuko chini ya management kubwa, lakini kwa the way ambavyo Diamond alivyompromote D Voice kwa siku mbili hizi tu, kuna possibility akamzidi Ibra kimafanikio, umaarufu na kila kitu kimziki. Unahisi kweli hii inawezekana?
Yeah, inaweza ikawezekana kwa sababu WCB kama WCB ni kikundi ambacho kikubwa sana, ambacho yani ukiangalia brand yake sio ya kawaida, na ni kikundi ambacho kilianza zamani. Hata ukiangalia hata Ibra aliyopo andika Konde Gang, hata Harmonize alitoka kwenye WCB. Kwa hiyo ni kikundi kikubwa sana, afu pia ni lebo ambayo yani ilianza muda kidogo. Kwa hiyo mimi sioni nani ajabu nani Ibra kuzidiwa na D Voice, kwa sababu brand ambayo ipo mtandaoni sasa hivi kuhusu D Voice ni kubwa sana, ambayo inaonyesha kwamba D Voice sasa hivi sio muda mfupi wala sio muda mrefu atakuwa mtu wa juu sana, sio muda mrefu.
Sawa sawa.
Ya, ndio hivyo
Naam. Kwa hiyo Ibra atakimbizwa siku sio nyingi.
ninavyoona na ninavyohisi Ibra atakimbizwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo Diamond inaonekana kwamba Diamond akipania jambo bwana afeli.
Bwana Diamond akifaa, yani akiamua kufanya jambo lazima litimie.
Bwana, sasa hawa wasanii wengine ambao wana management wafanye nini ili waweze kwenda sambamba na Platnumz?
Hapo kikubwa bwana, mimi naweza nikasema labda kwa upande wangu ni kwamba ni kukaza tu.
Ni kukaza tu, kwa sababu hamna kitu ambacho kinaweza kikashindikana. Ukishakaza na ukishajua mwenzako anapita vipi, inabidi na wewe ujue unaenda vipi.
Sawa.
Kikubwa ni kwamba ukaze, ujue kwamba hapo hichi kitu ninachokifanya kwamba kinaweza kanifikisha hatua fulani, ambacho hii hatua ambayo mimi ndio nayo hii inaweza kumzidi mtu fulani. Ya, ndio hivyo.
Sawa sawa. Naam. Bwana, sasa D Voice na kuhusiana na D Voice nadhani tumezungumza kwa wadau ambao walikuwa wanatamani kufahamu vitu kutoka kwenye perspective ya msanii kama wewe na mdau vile vile wa mziki wa Bongo Flava, nadhani kuna kitu watakuwa wamekipata hapo. Tukirudi kwa upande wako kama Nathan Boy, hebu kwanza kabisa tuambie kidogo kuhusiana na mziki wako. Kwanza upo kwenye game kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Ya, mimi kama mimi mziki wangu upo kwenye game kama muda wa miaka, sio miaka, no, ni mwaka mmoja kama na nusu hivi. Ya, upo kwenye game mwaka mmoja na nusu ndio nipo napambania.
Sawa sawa.
Lakini naamini kwamba Mungu atabless na kila kitu kitakaa sawa na mimi nitakuwa kama wenzangu.
Sawa sawa. Naam.
Ya.
Bwana, kwenye swala zima la mziki, wewe ni vitu gani ambavyo unazingatia ili kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako?
Bwana, mimi kwenye swala langu kubwa la mziki, kitu ambacho nakizingatia ni uandishi wa mziki. Na pia naangalia na nyakati zinaendaje, kwamba muda huu ni mziki gani ambao una trendi, mziki gani ambao unaenda. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi naangalia uandishi wangu wa nyimbo. Ya, ndio hivyo.
Sawa sawa.
Ya.
Kwa unaangalia kwanza nyakati na unazingatia uandishi vile vile.
Ya, ndio hivyo.
Sawa sawa. Naam. Bwana, katika hii game kwa sasa hivi una mwaka na nusu kama ulivyotuambia. Hebu tuambie kwanza, tuanze kwanza na changamoto ambazo unakutana nazo, yani ni zipi hasa hasa?
Bwana, changamoto kama na changamoto zipo nyingi sana. Kuna watu wengi tunakutana nao wanatukatisha tamaa. Unaweza ukaimba ukaambiwa bwana hujui kuimba. Mimi nishawahi kutolewa studio bro. Mimi nilifukuzwa ujue. Nilifukuzwa, lakini sikukata tamaa kwa sababu nilijua ni changamoto ya kawaida. Niliamua kukaza kwa sababu mtu aliyonifukuza studio nilikaa wiki moja nikaandika ngoma tena nikaenda. Huyo huyo afu baadaye akanipokea. Unaona, akanipokea akaniambia bwana kidogo sasa hivi unajitahidi, lakini sikukata tamaa nikaendelea, yani alivyoniambia kidogo najitahidi, nikazidi kukaza zaidi.
Sawa.
Kidogo nikaandika nyimbo, nyimbo ikawa kali ikakubalika. Nilipoenda pale jamaa akaniambia bwana sasa hivi kidogo uko vizuri, lakini zidi kukaza zaidi. Ya, ndio hivyo.
Sawa sawa. Naam.
Yeah.
Na kwa ngoma ambazo sasa hivi umeshaziachia, labda mpaka sasa hivi kuna ngoma ngapi sasa hivi umeshaziachia tayari mtaani?
Mimi ngoma ambazo zipo YouTube sasa hivi mtandaoni ni ngoma kama 6 hivi. Ngoma 6 zipo YouTube ambazo ni audio peke yake. Lakini video nipo kuachia thoni mwisho wa mwezi huu, naweza nikaachia video ambayo tumeshoot, naweza nikaachia mwezi huu mwishoni. Yeah.
Sawa sawa. Naam. Hebu waambie wadau kwanza, kabla hatujafika mbali, hebu waambie kwanza unaimba mziki wa aina gani?
Bwana, mimi naimba mziki wa Bongo Flava, R&B, lakini pia hata mimi hata singeli naweza nikaimba, singeli naweza nikaimba nikatunga. Kipindi cha nyuma kile kabla sijaanza mziki wa kawaida au wa Bongo Flava, R&B, nilikuwa naimba singeli, alafu kingine nilikuwa na rap, unaona. Lakini nilifikia wakati nikabadilika kwa sababu nilikuwa naangalia rap kama muziki ambao kidogo sasa hivi napoza poza kidogo, sasa hivi watu wanadili kwenye nyimbo za mapenzi, nyimbo za mapenzi za kubembeleza zile kidogo zinavuta zile.
Sawa
Watoto wengi, watoto wazuri, unajua tena watoto wazuri ndio watoto ambao wanatubrand kwenye muziki, ni watu ambao kidogo wanapeleka jambo kubwa kwenye swala la muziki. Kwa hiyo mimi nikabadilika bwana, nikaanza kuimba tu muziki wa kawaida ambao uko sasa hivi hivi. Ya, ndio hivyo.
sawa sawa. Naam. Na kwa sasa hivi bwana, umesema kwamba umeshaachia kazi kadhaa zimeshaenda mtandaoni. Ipi ambayo unaona kwamba ina mapokezi mazuri zaidi?
Ya, mimi bwana, kazi ambao mimi mwenyewe binafsi hata na mimi mwenyewe naikubali ni ngoma fulani hivi inaitwa Na Enjoy. Hiyo ngoma bwana niliachia ngoma hiyo ni nzuri sana pia mimi mwenyewe nikisikiliza, hata mtu yote pia akisikiliza, ni nyimbo ambayo ni nzuri sana ambayo ina trend sana mtandaoni, pia watu walipokea kwa mambo mazuri na pia wengine kunipa moyo bwana, kaza hii ngoma kali, unajua, unaona. Japo kuna wengine walionikatisha tamaa, lakini mimi sikujali hayo yote kwa sababu mengineyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi jua kwamba kesho yako itakuwaje.
Ni kweli, ni kweli.
Ya, kwa mimi kikubwa ni kwamba nazidi kukaza.
Sawa sawa.
Ya.
Naam. Labda kuna chochote ambacho ulikuwa unatamani kuwafahamisha watu ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na career yako ya muziki, una plani zipi na nini kinafuata kutoka kwako?
Labda mimi bwana niwaambie kitu kimoja ni kwamba mimi sasa hivi kinachoendelea ni kikubwa sana kwangu. Kwao kama mashabiki zangu inabidi watarajie kukutana na kitu kikubwa sana, ambaye kuna vitu ambavyo naviandaa, pia kuna album ambayo naiandaa mimi mwenyewe, kuna album ambayo naweza nikaachia kuanzia mwezi wa kwanza, ina ngoma 6 hivi. Ngoma zitakuwa za moto zile, najua kabisa na imani kwamba zitapokelewa vizuri, na pia naamini kwamba mashabiki zangu watanipokea, watapokea ngoma zangu vizuri na kila kitu kitaenda sawa.
Sawa sawa. Naam.
Yeah.
Bwana, kwa sasa hivi labda kama labda tungependa pia vile vile kujua labda upo chini ya management yoyote labda au kuna mtu anakusimamia?
No, hapana.
Mimi sina mtu ambaye ananisimamia, ingawa bado najisimamia mimi mwenyewe. Lakini natamani sana nipate mtu wa kunisimamia, kwa sababu nikipata mtu wa kunisimamia najua support kwangu itakuwa kubwa sana, na najua kwamba atanisimamia vizuri na kila kitu changu kitaenda vizuri. Alafu muziki wangu pia utakuwa serious, kwa sababu kuna mtu ambaye anajua kabisa kwamba kuna kitu amewekeza kwangu. Kwa nitafanya kazi kwa kujiamini, nikijua kabisa hii kazi nikizingua bwana na bosi wangu atanizingua. Kwa lazima nifanye kitu ambacho nijue kabisa hichi kitu ninachokifanya lazima kinitoe, kikae vizuri, ili mradi watu wapokee vizuri, hata bosi wangu pia niuridhishe. Yeah, ndio hivyo.
Sawa sawa. Naam, bwana, kwa kumalizia malizia labda kwa wadau ambao wanakutazama sasa hivi ili waweze kukupata wewe kiurahisi zaidi, watumie mbinu gani labda kukupata kupitia mitandao ya kijamii au namna gani vipi?
Bwana, mimi mtandaoni mimi naitwa Nathan Boy. Una search jina langu Nathan Boy, unaweza kaandika Nathan Boy na Enjoy, Nathan Boy Sweet, Nathan Boy Pole. Hayo yote nyimbo unapatikana mtandaoni. Kwa kikubwa naomba support yenu wadau. Mkikutana kwenye channel yangu usiache kusubscribe, kila kitu kitaenda sawa. Najua kabisa nani, kikubwa ni kwamba tuombeane dua, Mungu atafanya wepesi, kila kitu kitaenda sawa, nitazidi kuwabariki zaidi. Yeah.
Bwana, shukrani sana bwana kwa muda wako.
Poa bwana, mimi mwenyewe nashukuru sana kwa muda wako.
Poa poa. Naam, mtazamaji, huyu hapo alikuwa ni Nathan Boy. Tulikuwa tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na game ya muziki wa Bongo Flava, lakini na pia vile vile amewaambieni jinsi gani ambavyo sasa hivi anafanya muziki wake na jinsi gani ya kumpata, hususan project ambazo ameshaziachia na nyingine ambazo zinakuja. Naam, ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha unaonyesha support kwa mwenetu Nathan Boy kama alivyosema, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.